Lakini naomba hayo yote nayo muyapuuze. Yatakayokwepo ya kikweli ni haya nitakayoyaongea. Ndugu wanahabari na wageni wote ambao labda wapo hapa, nataka tu niwape taarifa niliyowaitia ili taarifa hiyo iweze kufika kwa wengine ambao hawapo hapa, kwa maana ya raia wa kawaida. Na najua hiyo ndio kazi ya vyombo vya habari. Kwa hiyo nawashukuruni sana. Kwani hamnisikii? Mnanisikia eh? Mimi nafikiri haina haja kwa sasa. Wewe iweke tu hapo kama itasaidia, lakini asante. Kwa wale wenye kumbukumbu za muda kama wa miaka 4 hivi, mtakumbuka mwezi August 2015 niliwaita waandishi wa habari nikawaeleza nia yangu ya kuondoka kwenye chama tawala CCM na kuhamia upinzani. Nilieleza kwa ufasaha sana kwa nini nahamia upinzani. Sababu kubwa niliyoitoa ilikuwa ni kuimarisha demokrasia nchini kwa kuweka nguvu upande wa pili, yaani upande wa upinzani. Ili kuwe na kuweka nguvu upande wa pili wa upinzani, ili kuwe na nguvu na ushindani wenye nguvu zinazofanana. Panapokuwa na vyama vyenye nguvu zinazofanana, wananchi wanakuwa na uhuru wa kuchagua chama chochote kati ya hivyo vyenye nguvu, kwa matumaini kuwa chama chochote kati ya hivyo hakitawawekea mgombea ambaye ni wahovyo. Nilieleza wazi kuwa sihami kwa sababu ya chuki yoyote wala na Chama cha Mapinduzi chenyewe. Nilitaka tu kuimarisha demokrasia na ushindani mzuri wa kisiasa baina ya vyama, jambo ambalo ni afya kwa ustawi wa jamii na mustakabali wa taifa letu, hasa ukizingatia swala la amani na utulivu ambao mara nyingi huchafuka uchaguzi unapokuwa na matatizo. Nakumbuka nilisema nahamia upinzani ili kuupa upinzani nguvu ya kushindana na CCM. Na hili nataka nisisitize nililosema. Nilisema na hili litakuwa na manufaa makubwa kwa CCM kwa sababu sasa hawatalala usingizi. Hili ndilo nililolisema, kwamba kuhama kwangu pia ni kwa manufaa kwa CCM kwa sababu hawatalala usingizi, kwa sababu sasa upande wa pili utakuwa na nguvu. Kukiwa na ushindani mkali ni faida kubwa kwa wananchi, kwa sababu chama chochote kitakachoshika madaraka kinajua kuwa kina miaka 5 tu ya kwake ya uongozi. Ikitaka kupata miaka mingine ni lazima kifanye vizuri kwa maana ya kuwahudumia wananchi na kusimamia maslahi ya nchi kwa jumla. Leo CCM na serikali yake hawalali usingizi, wanazunguka nchi nzima kila kukicha, na sababu moja kubwa ni changamoto walioipata wakati wa uchaguzi mkuu wa 2015. Niliposema kuhamia upinzani pia ni kwa faida ya CCM, ndicho nilichomaanisha. Chama tawala kiwe CCM au Chadema au ACT Wazalendo au TLP au kingine chochote, kisipolala usingizi kikafanya kazi ipasavyo, wanaofaidika ni wananchi. Sentensi hii kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiinukuu nusu kwa sababu zao wanazozijua, lakini nilishalitolea ufafanuzi mara nyingi kwa waandishi wa habari. Nilipohamia upinzani nilimaanisha, na wala sikuwa na nia nyingine yoyote iliyojificha. Hili Linadhihirishwa na matendo yangu tangu nilipojiunga na upinzani na hatimaye Chadema mwezi Novemba 2015. Wakati wa kampeni ya mgombea urais kupitia Ukawa, nilishiriki kikamilifu na kwa nguvu zangu zote na kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Ninaamini mchango wangu ulikuwa wa dhahiri katika kampeni ile, na vivyo hivyo ninaamini mchango upo pia katika CCM kutokulala usingizi, na hii ndiyo ile faida kwa CCM niliyoisema kwa baadhi yetu kuhamia CCM, kuihama CCM. Nataka nieleweke kuwa simaanishi kuwa Chadema ilikuwa dhaifu, la hasha. Ila ni kweli lazima ilipata nguvu mpya kutokana na ujio wa baadhi ya wanachama mashuhuri kutoka CCM. Jambo lingine ni kuwa kuna watu hudhani kuwa hao wazito wanaotoka CCM huwa wanafukuzia vyeo. Nataka nirudie pia kuwa mimi sikuja upinzani au Chadema kwa ajili ya kusaka cheo chochote kile. Itakumbukwa kuwa wakati mimi natoka CCM, vyama vyote vilikwisha panga wagombea wao na muda wa kugombea nafasi yoyote ulikuwa umekwisha malizika. Ukawa tayari walikuwa na mgombea wao wa urais Mheshimiwa Edward Lowassa na mgombea mwenza wake Mheshimiwa Juma Duni Haji. Nisingeweza kuwa waziri mkuu kwa sababu nilikuwa sijagombea jimbo lolote na muda ulikwisha pita kama nilivyoeleza hapo awali. Kwa hiyo mimi binafsi nimekuja upinzani kwa lengo lile la mwanzo la kuimarisha upande wa upinzani ili kujenga demokrasia ya kweli nchini mwetu na tuwe na vyama vinavyoshindana kwa usawa kuwania uongozi wa dola. Wanachadema watakumbuka, na hata katika kampeni zile za urais nilisema katika baadhi ya maeneo kuwa hata Chadema ikishinda ikachukua dola, nisingependa na yenyewe ing'ang'anie kwenye uongozi. Hili niliwaambia Chadema mara nyingi. Wananchi wakiamua kubadilisha chama, lazima wawe tayari kupisha chama kingine kwa amani na utulivu mkubwa. Hii ndiyo nililolitaka litokee, na bado namwomba Mwenyezi Mungu alifanikishe hili katika nchi yetu. Tukiweza kufika hapo, maendeleo ya wananchi na nchi yetu yataenda kwa kasi kubwa, uchumi wetu utakuwa kwa kasi sana, na amani na utulivu vitashamiri vizuri, kwa sababu sasa tutakuwa na demokrasia na uhuru wa wananchi wa kweli. Ndugu zangu, wanasiasa wenzangu, wazalendo wa nchi hii na wananchi kwa ujumla, hili ndio liwe lengo letu kuu. Tuwe na demokrasia ya kweli kuanzia kwenye vyama vyetu, nje ya vyama vyetu na katika nchi nzima. Demokrasia hii itoe uhuru kamili kwa Watanzania kuchagua chama wanachokitaka na mgombea wanayemtaka bila shuruti au kulazimishwa au kutishwa kwa namna yoyote ile. Na kama vyama vyetu angalau hata viwili vikafikia viwango visivyo na shaka katika uongozi wa nchi, basi ni vema na vizuri vyama hivi visikae sana madarakani muda mrefu sana. Ni vizuri viwe vinapishana kwa kushindana, kwa kupigiwa kura, ili sisi wananchi tupate kile tunachostahili kutoka kwenye mfumo wa demokrasia ya vyama vingi. Nilipojiunga Chadema mwezi Novemba 2015, nilipokelewa vizuri na kufanya kazi kwa kushirikiana. Baada ya muda, mwenyekiti aliniteua kuingia katika kamati kuu ya chama, na baada ya kama miezi 6 hivi, baadhi ya viongozi na wanachama wa Chadema wa kanda ya Pwani Waliniomba nigombee nafasi ya mwenyekiti wa kanda, nafasi ambayo nilichaguliwa na kuwa mwenyekiti wa kanda ya Pwani. Tulifanya kazi kwa kushirikiana vizuri katika ngazi ya kanda na hata katika ngazi ya makao makuu, kwa maana ya kamati kuu labda, japo kulikuwa na matatizo ya hapa na pale ambayo sitataka kuyaelezea hapa. Kujiunga kwenye upinzani sio jambo rahisi na inahitaji moyo hasa kwa mtu aliyekuwa na nafasi kubwa katika taifa. Baada ya kujiunga huko, japo nilieleza sana kuwa ni kwa nia njema, nilianza kwa kupata matatizo kutoka serikalini. Kwa mfano, mashamba yangu yalichukuliwa, hata baadhi ya huduma zangu na haki zangu zilianza kuwa tofauti na za wastaafu wenzangu. Familia yangu ilianza kuona mateso ya mimi kuwa upinzani na walinilaumu na kusononeka sana. Pamoja na hali hii ya mateso, nilikaza shingo kwa vile niliamini kuwa kinachopiganiwa na wapinzani kama kitafanikiwa ni kikubwa kuliko hiki cha familia yangu, kwa sababu itajenga demokrasia ya kweli ambayo itadumisha maendeleo na haki kwa watu wote. Na kwa kweli familia yangu ilishaanza kuzoea hiyo hali na hatukuwa tunagombana tena juu ya mimi kuwa upinzani. Tatizo katika uchaguzi huu wa sasa. Uchaguzi mkuu wa chama ulitangazwa kwenye ngazi mbalimbali hadi ngazi ya taifa. Kwa upande wa ngazi ya kanda ya Pwani, nilipata habari kuwa kuna watu wanaokuja kuniona na kuniomba nigombee uwenyekiti wa kanda na fomu ya kugombea watanichukulia. Japo niliwaambia sikuwa na nia sana ya kugombea nafasi hiyo. Nikaletewa fomu, nikaijaza na kuirudisha kama taratibu zinavyotaka. Nikawa nashangiliwa kwa furaha kuwa ndiye mwenyekiti tena, nikiwa pekee asiyekuwa na mpinzani. Nongwa ilikuja baada ya mimi kuamua kuchukua fomu ya kugombea kiti cha taifa. Pamoja na kwamba ni haki yangu ya katiba ya chama chetu, lakini pia nilikuwa na lengo la kwanza. Nilitaka kuondoa hisia ambayo imejengeka sana katika jamii kuwa ndani ya Chadema hakuna demokrasia ya kweli. Na pili, nilitaka kuondoa hisia kuwa katika Chadema nafasi ya mwenyekiti wa taifa ni ya Mheshimiwa Mbowe tu na haisogelewi na mtu yeyote. Kwa hiyo nilitaka kuondoa hizo hisia mbili. Kwanza kwamba hakuna demokrasia katika demokrasia ndani ya chama, na pili kwamba nafasi ya mwenyekiti haiguswi. Kwa hiyo nimechukua fomu ili hii nadharia itoke kwenye vichwa vya watu. Mimi binafsi nilikuwa sikuamini kuwa hisia hizi ni za kweli. Ndio maana niliona haya yasipofutika yatatuchafulia jina la chama chetu. Kumbe mimi ndio nilikuwa nimekosea sana kufikiri hivyo. Pamoja na nia hiyo njema, badala ya busara kutumika, hata kama tungetaka kumlinda Mbowe wetu, njia za ovyo ndizo zilitumika badala ya njia za busara. Baadhi ya wajumbe wa kamati kuu ambao ndio waliofanya mpango wa mimi kuletewa fomu za kanda ndio wakageuka kuhakikisha mimi ambaye nilikuwa mgombea pekee wa kiti cha kanda na nyimwa kura na kura za hapana ndio zinashinda. Wajumbe karibu wote walipigiwa simu na wengine wao walifichwa mahotelini na kupewa fedha kwa kazi hiyo. Sababu kubwa ati kwa nini nimechukua fomu ya kugombea kiti cha taifa.
Basi wangelinitahadharisha tu kuwa katika chama chetu nafasi hiyo ina utaratibu wa tofauti nje ya katiba, ningeelewa na labda ningetii, na kama nisingetii basi wangenisubiri kwenye vikao vinavyohusu nafasi hiyo na sio nafasi ya kanda. Nafasi ya kanda haihusiki na nafasi hiyo ya taifa. Hali hii ya kufanyiwa figisu katika uchaguzi wa kanda niliijua mapema na wakina nani ndio wahusika wakubwa. Katika mkutano wa uchaguzi, kabla uchaguzi haujaanza, nilitahadharisha wajumbe wa mkutano mapema kuwa mlichopanga kwa kushawishiwa na wachache sio sahihi. Niliwaambia Chadema inahisiwa kwa kutokuwa na demokrasia ndani mwake na kuwa kiti cha mwenyekiti Mbowe hakiguswi. Lengo langu ni hayo Chadema inayosingiziwa nayo yafutike. Na kama mtapiga kura kama mlivyopanga, basi mtauthibitishia umma kuwa ni kweli ndani ya Chadema hakuna demokrasia ya kweli na kwamba nafasi anayoshikilia mwenyekiti Mbowe haigusiki. Niliwatahadharisha hivyo. Kwa bahati mbaya sana ndivyo ilivyotokea. Na hivyo hivyo waliowahi kujaribu, na hivyo hivyo huko nyuma waliowahi kujaribu kuwania hiyo nafasi huko nyuma yamewakuta kama haya na labda mengine mabaya zaidi. Baada ya kuona kuwa matokeo haya yanaweza kuudhi baadhi ya watu na wanachama wetu, wako ambao sasa wanasema, lakini cha ajabu nini Sumaye kushindwa katika uchaguzi? Huo uchaguzi gani ambao baadhi ya wajumbe wa kamati kuu wanawaficha wajumbe na kuwalisha rushwa? Unataka kumwaminisha nani kuwa mimi Sumaye niliyekuwa mwenyekiti wa kanda, waziri mkuu mstaafu, niliyekuja kuombwa kugombea na fomu nikachukuliwa na kulipiwa, ati leo watu hao hao wanapiga kura kihalali na kura za hapana zinashinda? Walidhani wananikomoa mimi Sumaye, lakini wamekijengea chama mazingira ya hovyo na ya aibu. Mheshimiwa Mbowe najua atakuwa mwenyekiti wetu wa chama. Hilo kundi lako linalojidai ndio kabineti yako ya ndani, usipoliangalia litakuvunjia chama. Pamoja na yote hayo, mimi niliamua bado niendelee kugombea hiyo nafasi ya wenyekiti wa taifa. Fomu niliyokuwa nimeichukua niliijaza, nikalipa shilingi milioni 1 na kuirudisha kwa wakati. Lakini uchunguzi wangu kutoka vyanzo vyangu mbalimbali unaonesha si muafaka wala busara kuendelea na safari hiyo. Inabidi leo nitangaze kuwa hiyo safari ya kugombea wenyekiti ngazi ya taifa naisitisha rasmi kwa usalama wangu, usalama wa wanachama na usalama wa chama chenyewe. Kwa bahati nzuri, alipokuwa Arusha kwenye mkutano wa kanda, mwenyekiti Mbowe alitutahadharisha kuwa sumu haionjwi kwa ulimi, na mimi sina sababu ya kuionja hiyo sumu kwa ulimi. Kwa ujumla, uchaguzi wa mwaka huu umeacha majeraha mengi ambayo sio ya kushindwa kwenye uchaguzi, bali ya mgawanyiko ndani ya chama, kwa sababu watu walikuwa wanachaguana kwa kutegemea kundi la nani. Kwa wale waliokuwa wanaitwa Team Mbowe, kulikuwa na nguvu kubwa kutoka nje ya kanda zilizotumika, na ambao si Team Mbowe waliumizwa sana. Hiyo hali haijengi umoja na mshikamano katika chama. Ndugu yangu Mbowe, najua utakuwa mwenyekiti wa chama. Tafadhali unganisha hayo makundi, maana kwa jinsi ninavyowajua baadhi, Watawasumbua sana wale wengine. Profesa Safari alituambia maneno ambayo ni ya kutufikirisha, lakini badala yake akaambulia matusi. Na hisi na mimi nitaambulia hayo hayo matusi, lakini ndio sehemu labda ya malezi yetu. Ni vema ukweli ukasemwa ili marekebisho yafanyike. Bado tunahitaji kuona upinzani imara. Bado natamani kuona chama cha upinzani kinachopishana uongozi na CCM kama ilivyo kwenye nchi za wenzetu walioendelea. Lakini kwa hali hii safari bado ndefu. Lakini tukijitathmini kihalisia na kufanya marekebisho ya kasoro hizi na zingine, safari inaweza ikawa fupi. Mwisho, ndugu waandishi wa habari, ndugu wanachama wa Chadema na ndugu wananchi kwa ujumla, kwa kitendo hiki kilichotokea, kilichotengenezwa na kuongozwa na baadhi ya viongozi wa juu wa chama changu Chadema, nimefedheheka sana sana, hasa nikijua ati sababu nimekosa adabu kwa kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya wenyekiti taifa. Jambo hili limeamsha tena hasira zilizokuwa zimetulia dhidi yangu kutoka marafiki zangu na hasa kutoka familia yangu. Ningeweza kukaza shingo kama pale mwanzo na labda yangepita tu, lakini malengo yetu tunayafikiaje na kufanikiwa kwa demokrasia ipi ndani ya chama? Malengo yetu yatafikiwa kwa umoja upi ndani ya chama? Baada ya kutafakari sana kwa kina, na kama hao wakubwa wameweza kuwashawishi wapiga kura wa kanda yangu ya Pwani ambao mimi nilikuwa mwenyekiti wao, wamewashawishi mimi kupigiwa kura za hapana. Ustaarabu unasema Sumaye toka sasa, maana hutakiwi. Akuchukiaye hakwambii toka, bali utaona matendo yake kwako. Najua wako watakaosikitika sana, lakini pia wako watakaofurahi kwa sababu ninaondoa msongamano na ushindani hasa katika nafasi ya wenyekiti wa taifa. Kwa hiyo nimelazimika kwa kulazimishwa kujiondoa Chadema kutoka leo hii. Najiondoa kwa kutumia ibara ya 5.4.1 ya katiba ya chama. Kwa tafsiri hii, mimi sio mwanachama wa Chadema kuanzia sasa na sijiungi na chama chochote cha siasa kingine. Niko tayari kutumika na chama chochote ikiwa ni pamoja na Chadema kwa kutoa ushauri pale watakaponihitaji na kadhalika. Najua katika kujikosha yatakwepo maneno kama kapewa fedha na CCM au ACT Wazalendo na kadhalika. Kama nilipojiunga Chadema walinipa fedha, basi na sasa nitakuwa nimepewa, lakini sijui na nani, maana sijiungi na mtu yeyote. Lakini kama nilikuja tu kwa hiari yangu na bila fedha wala chochote kutoka upinzani au Chadema, basi na safari hii sijapewa chochote, na kwa bahati nzuri hakuna wa kunipa, maana siendi kujiunga na yeyote. Mimi sijawahi kuwa kibaraka wa mtu, kibaraka wa kundi au kibaraka wa chama chochote, na sitakuwa hivyo hata siku moja. Labda kwa kitendo hiki, labda mke wangu na wanangu watanivalisha taji kwa kuwaondolea adha walizokuwa wanapambana nazo. Wewe na wakina Mwambe na wakina Kubenea mmekaa ili kumwangusha Freeman.
Nikawaambia hapana, wala hatujakaa. Siku ambayo tulikutana kulikuwa na ile clip ilikuwa inatembea ya kwamba kama Kubenea alikuwa anaongea na mtu fulani, sijui ni Iringa, sijui wapi, akasema kwamba katika ile clip kwamba hata mzee Sumaye yupo, ndio kilichosikika. Kwa hiyo mimi nilikutana nao nikawauliza hilo la Sumaye kuwepo ni nini? Maana mimi na nyinyi hatujawahi kukutana, na wakati huo tulikuwa hatujawahi kukutana kuzungumzia hili jambo. Okay? Kwa hiyo si kweli, najua kuna taarifa zinasema, hata leo zinasema nini, watu wa usalama wa taifa wamekwenda nyumbani kwake, wamepanga hili na lile. Hakuna mtu wa usalama wa taifa ukiacha walinzi wangu ambaye amekanyaga nyumbani kwangu. Kwa hiyo mambo mengine ni ya uongo tu, watu wanatafuta namna ya kuhalalisha kitu fulani ambacho wanakitaka. Mbowe ni mgombea mwenzangu. Kwanza wakati najaza, okay, nilikuwa najua atajaza tu, lakini sikuwa najua na wengine watakwepo. Nilikuwa nategemea labda tunaweza kuwa hata wengi zaidi, wala hilo sio dhambi. Sasa wewe John, kama mimi nagombea kanda, kanda inahusikaje kwenye mimi kuchukua fomu ya taifa? Na kwa nini wajumbe wa kamati kuu waje wakusanye wajumbe wa mkutano na kuwaweka kwenye mahoteli? Chama chetu kinakataa sana rushwa. Okay? Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo nasema sio sahihi. Mimi kwa mfano kama hawangelifanya haya, ningeenda tu mpaka huko mkutano mkuu. Sasa kule wakitaka kukata jina sawa, au wamefanya kampeni wamenizidi, nimepata kura chache kuliko Mwambe na nani na Mbowe, sawa, wala nisingelalamika. Okay? Kwa hiyo si kweli kwamba mimi naogopa kushindwa hata siku moja, wala kushindwa sio mara moja, na wala sijashindwa nikakimbia. Okay? Mimi 2015 nimehamia upinzani, si kwa sababu nilikatwa jina au kitu gani. Kwani mwaka 2005 mimi sikugombea? Mbona sikuondoka? Pale 2015 nimehamia, nimeeleza. Nadhani hamnisikilizi. Nimeeleza, nilikuwa naona kwamba sasa angalau tufike mahali tuwe na vyama viwili vinavyoweza kulingana na vikapishana. Leo anashinda CCM, kesho anashinda Chadema, kesho kutwa anashinda CCM and so on and so forth, kama wanavyofanya wenzetu walioendelea. Kwa hiyo nilikuwa kwa kweli lengo langu ni kupata chama kingine chenye nguvu, na niliona tu kwamba bila sisi wengine kutoka huko bado CCM itaendelea kuwa na nguvu kuliko hivi vyama vingine, and therefore siasa ya vyama vingi itakuwa ni hadithi. Okay? Kwa hiyo swala kwamba sipendi kushindwa, wala mimi kushindwa sio tatizo. Na hili la nini la kanda, actually ni afadhali useme nilifanyiwa vibaya au figisu, lakini kama ingelikuwa ni sikufanyiwa figisu zozote nikashindwa na hapana, actually siku ile ile ilitakiwa nitoke kwenye chama. Okay? Kwa hiyo nadhani haya ni mambo tu ambayo hatujayazoea, lakini kwa siasa zilizokomaa, kama ulikuwa mwenyekiti ukashindwa vibaya, unatakiwa uachie hata hiyo nafasi ya kuongoza. Ndio maana wenzetu ukiona anaongoza chama chake wakaenda kwenye uchaguzi Kikashindwa, siku hiyo hiyo ana resign, yeye sio mwenyekiti wa chama, anatafutwa mwingine. Sasa sisi hatujazoea tu, lakini mimi nimefanya hicho hicho. Ya wakina Kitila Mkumbo. Sasa haya ni ulikuwa unajaribu kuunganisha na ya wakina Mwembe, sawa? Wakina Mwambe. Kitabu cha Mkapa haamini katika utitiri. Nadhani yeye anachosema ni utitiri ule. Unajua mnakuwa na vyama, kuna Kongo kuna wakati walikuwa na vyama 50 sijui na ngapi. Obviously hamwezi kuwa serious vyama vyote 50. Ndio maana katika mazungumzo yangu hata mimi na naamini katika demokrasia ya aina hiyo, tuwe na vyama vinaweza kuwepo vingi, lakini lazima tu develop chama kimoja kiwe na nguvu kuliko vyama vingine, nguvu yake ilingane na chama kinachotawala. Mkishakuwa na vyama viwili vyenye nguvu, hapo sasa demokrasia itaanza kwenda vizuri. Lakini kama mna vyama 50, kimoja kinachukua 80% ya watu, hivi 50 vinagawana 20%, you will go nowhere. Na ndio maana mimi nilikuja Chadema.